Mafunzo haya ya Jeshi la Akiba ya Mgambo yalianza rasmi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Mafunzo haya yalianza yakiwa na idadi ya wananchi 84. Wanaume walikuwa 81 na wanawake walikuwa watatu. Kwa ujumla ilikuwa 84. Baadaye wananchi hawa waendelea kuongezeka mpaka kufikia idadi yao 185. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yataendeshwa kwa muda wa wiki 16 yakifuata taratibu, sheria, kanuni za jeshi letu la wananchi bila kumuonea mtu yeyote, bila kupendelea mtu yeyote na bila usumbufu wa aina yoyote.
Hapa kiongozi kwamba mwakani mkifanya mafunzo haya karibu na ofisi yangu kule mjini, mimi nitajifunza, nitajiunga na mgambo.
Pasha, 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 choma!
Nafikiri Meja Mwailunga nilikuambia na leo nimerudia tena kwenye gari. Nitajifunza kwa sababu nahitaji mafunzo haya kwa wivu mkubwa kabisa. Naona mnafaidi. Nataka na mimi nijifunze mafunzo haya ya ukakamavu. Mimi niseme tu kwamba kwa mafunzo haya mnayoyapata, mnakwenda kuwa na vijana au Watanzania wenye tabia tofauti kabisa. Tabia za uaskari, tabia za ulinzi wa raia na mali zao, tabia za utii na usikivu. Kwa sababu ukiwa huwezi kusikia na kuwa mtiifu, huwezi kuwa askari. Lakini kubwa zaidi, tuko mpakani. Mtaingia kwenye tabia ya ulinzi wa nchi na mipaka yake. Ukiona mtu mgeni ameingia asiyeeleweka, utatoa taarifa, kwa sababu wewe sasa ni askari. Kwa hiyo mtusaidie katika mambo hayo. Lakini sisi kama serikali tunatambua kwa mafunzo haya ya jeshi la akiba ni ajira. Na kwa kuwa ni ajira, kila litakapotokea linalohitajika kutumia askari wa akiba kama nyie, tutahakikisha mnapata nafasi hizo. Mwaka jana tulishuhudia mafunzo kama haya, lakini kwa bahati mbaya hawakuwepo vijana wengi kama mlivyo nyie, walikuwa kwenye 70 na kitu. Mwaka huu mmetia fora, na mimi niwaombe msipungue, ikiwezekana muongezeke. Kwani mnawapokea bado au muda umeshapita? Bado nafasi ipo. Wakina mama, akina dada nao waongezeke, tuwe na jeshi kubwa zaidi, tuwe na vijana wengi zaidi waliopitia mafunzo ya ukakamavu. Wakati wa kuhitimu, wakati tunafunga mafunzo haya mwaka jana, niliahidi kutoa zawadi kwa wale washindi wa shabaha. Yule mshindi mmoja nitamtafutia shilingi 200,000. Kwa hiyo nimetaja kabisa zawadi, yule wa kwanza nitamtafutia shilingi 200,000, ndiyo atakayokabidhiwa kwa kupiga shabaha sawa sawa. Hapo vipi vijana? Vijana we! Kwa hivyo nimeambiwa mtahitimu mwezi wa 11, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa wote tukishuhudia mtakapo pass out, mtakapokuwa mnatoka sasa kama askari kamili tayari kulitumikia taifa. Kwa mamlaka niliyopewa sasa, natamka rasmi kufungua mafunzo haya ya jeshi la akiba kwa mwaka huu. Asante sana.